Yes bana, tupo na Kunze na Kudo leo TBC2 of course wamekuja kututembelea. Hawa ni jamaa ambao wametrendi sana kupitia mitandao ya kijamii hasa hasa mtandao wa Instagram baada ya kumaliza masomo yao na wakawa wamejichukua video. Najua utakuwa umeiona na imefanya vizuri sana. Mi kwanza kabisa nataka nielewe, baada ya ile video ni madili gani mmekuwa mkiyapata kutokea pale?
Madili ambayo tumeanza kuyapata tangia ile story ivuje, sio kwamba unaweza ukasema kwamba ni madili ya uhakika sana. Ni yale tu mtu anakuita na kwamba nitangazie nguo zangu, nitangazie simu, nitangazie hivyo yani.
Okay, hakuna noma. Na kwa kukadiria mpaka sasa hivi unaweza kukuta umeingiza kiasi gani pengine?
Kiasi ni siri, kiasi cha pesa ni siri, huwezi ukatangaza.
Sawa, ilikuwaje baada ya kusikika mkaamua kuja Dar es Salaam? Kipi kilisababisha mje Dar?
Kitu kilichosababisha tuje Dar ni ule uhitaji wa watu ambao kuna wengine walikuwa wanataka, kama mwenzangu alivyosema kwamba wanataka labda tuwafanyie, tuwatangazie matangazo ya biashara. Sasa wengine wengi walikuwa Dar, umeona. Kwa hiyo tukaona kwa vile wengi wako huku, bora tuje huku karibu ili tuweze kuwafikia kwa haraka na kwa wepesi zaidi.
Si kabila letu ni Wasukuma. Wasukuma maeneo ya Mwanza Mwanza huko hivo.
Ah, Wasukuma. Watu hawajawahi kuwashangaa mbona Wasukuma? Unajua Wasukuma wanakuwaga ma giant, wana miili fulani hivi. Nyie wadogo wadogo.
Kawaida tu. Kawaida tu. Kwani mtu kuwa kabila fulani afu ana umbo fulani ni kesi. Hivyo tu. Lazima ukubali.
Wakati mnasoma shule, kuna changamoto yoyote ambaye mliwahi kuipitia hasa na wanafunzi wenzenu mpaka mkaona kwamba hii bana sasa imekuwaje hii, kutokana na the way ambavyo mnaonekana na mifanano yenu?
Changamoto zilikuwepo sana tu. Zilikuwepo sana kama ulivyokuwa unasema kwamba labda the way tulivyokuwa, watu walikuwa wanashangaa sana, lakini kwa vile tuliochukulia normal, kwa hivyo Mungu akasaidia tumemaliza fresh.
Ni kitu gani ulikuwa unawaambia sana?
Nilichokuwa nawaambia ni mipango ya Mungu. Yaani the way watakavyokuwa wanatuona ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo hakuna kilichoharibika. Walikuwa watuchukulie kama wanadamu kama kawaida, hivyo tukaishi hivyo wakatuzoea mwisho wa siku.
Yaani hamna cha zaidi ambacho wanazungumzia zaidi ni kutuombea tu kwamba inatakiwa tupambane. Kwa hivyo hivyo wanavyotuona, kwa hicho kitu walichokiona, umeona kwamba tupambane zaidi, tumtangulize Mungu hivyo.
Before ya ile clip kuwa maarufu sana, mlikuwa mna background yoyote ya kufanya comedy kwa maana ya uchekeshaji?
Zipo, lakini zilikuwa underground sana, hazikuwa famous.
Na ilikuwa ndoto yenu siku moja kuwa wachekeshaji wakubwa?
Ndio ndoto yetu kubwa sana. Yaani natamani tuwe kama kina Joti, kina Masanja, kina Mkojani, kina Lingo, kina Wachi, yaani wote wachekeshaji, yaani tunatamani tuwe kama wao, tuwe wasanii wakubwa, tuwachekeshe watu, tuwafurahishe, ndio ndoto yetu kubwa.
Toka mmefika Dar, mmekutana hata na wachekeshaji au baadhi ambao mmekuwa mkiwataja au watu gani ambao mnahisi kwamba wangeweza kuwasupport?
Toka tuje, kwa sababu hatujachukua muda mrefu, hatujafanikiwa kukutana nao bado. Yeah.
Na hizo juhudi za kuhakikisha kwamba mnawafikia zimekuwaje?
Bado ndo tunaendelea. Kwa hiyo juhudi bado zipo. Ikiwezekana Mungu akajalia tutakutana nao.